Ni siku nyingine kabisa na ni mchezo mwingine kabisa kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Mabadiliko yakionekana kuwa machache mno kwa vikosi vya timu zote mbili. Kwenye milingoti mitatu hii leo, Aishi Salum Manula akionekana hapo, lakini wachezaji wote ambao wamesalia ni wale wale ambao walicheza katika mchezo uliopita. Ndio leo asiyekuwa na mwana elekejiwe jopo la waamuzi ambao wamepewa dhamana ya kwenda kutafsiri sheria zote 17 za mchezo wa kandanda. Lusajo Mwaikenda nahodha yuko pamoja na Yona Geoffrey Amos. Saadi Mrope kutoka Dodoma ndiye mwamuzi wa kati hii leo. Kipenga cha mwamuzi wa kati Saadi Mrope inapuliza ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Inamiminwa cross ndani kule, lakini bado namna gani mpira unakwenda unacheza kwenye kamba. Mwamuzi Saadi Mrope anawaita kati, bwana akaweka mauana tangulia. Kibailo alijaza cross ndani ile, kachezwa na utosi. Himid Mao Mkami anakwenda kuusindikiza tu mpira ule moja kwa moja. Olimka 565 ameonekana katika michezo 9, hajawahi kuwa man of the match. Twalib bado nafasi, John Ben Chibinge anakumisha mpira ule kwenye nyavu zikitikisika na nyavu zinacheza zile. Ilikuwa ni awamu ya John Ben Chibinge, mpira wa moja kwa moja ambao ulichezwa na Yona Geoffrey Amos, akachelewa Twalib Nur, unamkuta John Ben Chibinge anakwamisha mpira ule kwenye kamba, anaiweka kubaya kule kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Weka ndani kule Jefte, kitambo la bola bado unatua mpira kwenye kamba ule maridadi mno. Jean Jacques Kamanga Ngita akiandikisha bao lake la 4. Tazama Jefte alichofanya, piga ndoo ya maana ile, lakini mara hii unamkuta Jean Jacques Kamanga Ngita akiandikisha bao lake ni kule. Jefte Jean Jacques anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Amefunika maguu 12 ya mtu mzima. Yes, angefanya nini zaidi ya kuamuru kwamba mpira uwekwe kwenye kidoti cheupe? Alimiminwa mtama na Abdul Majid Yahya Mangalo. Tizame wote mtazamaji, 1 2 3. Faisal anakwamisha mpira ule kwenye kamba. Yona Geoffrey Amos alikuwa mpenzi mtazamaji ya pale Afrika Kusini. Bao la 5 la Faisal Salum Abdallah Feitoto kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara.